Ni lazima tuzuie ukeketaji. Waswahili wanasema kwamba zimwi likujualo halikuli likakwisha, lakini hapa lazima tupate hofu na mashaka kwa athari ambazo zinaendelea kushuhudiwa kila siku juu ya zimu hili. Kwa mujibu wa shirika julikanalo kama IA, kila baada ya sekunde 10 duniani inasikika sauti ya mtoto wa kike, sauti ya kilio, kilio cha maumivu. Kwa muda mrefu sasa, dunia imejikita katika kupiga vita zoezi hili la ukeketaji kwa watoto wa kike na wanawake. Mataifa mengi duniani yamefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana, wakati baadhi ya nchi za Afrika zikiendelea kukumbwa na changamoto nyingi katika kupiga vita ukeketaji. Kenya ni moja kati ya nchi za Afrika Mashariki ambazo zimekuwa zikiendesha zoezi hili la kupiga vita dhidi ya ukeketaji tangu hapo awali, licha ya baadhi ya jamii nchini Kenya kuonekana kuendeleza tamaduni hii duni na yenye athari hasi katika jamii na maisha binafsi ya mwanamke. Safari yangu inaanzia mjini Kehancha, mji wa Kuria. Palipo na wazee haliharibiki jambo, ndivyo alivyosema Waswahili. Basi nimeona kuna umuhimu wa kwenda kuonana na mzee Sami Muniko, mzee mwenye umri wa zaidi ya miaka 70, kazi wa eneo hili la Kuria, lakini pia aliyekuwa mtumishi wa umma kabla ya kustaafu kwake. Namrudishia shukrani zangu za dhati mzee Sami Muniko kwa kuweza kupokea ujio wa sisimizi nyumbani kwake na kukubali kuzungumza na mimi. Mzee Sami Muniko atatueleza jamii hii ya Kuria imetoa wapi imani hii, imetoa wapi mila hii potofu, lakini pia atatueleza adha walizokuwa wakipitia watoto wa kike wale ambao walibahatika kutokufanyiwa tohara hii ya kike maarufu kama ukeketaji.
Kutahiri kwa wasichana wa Kikuria tulipokea kutoka kwa wazazi wetu. Wakati nilikuwa kijana tulipata wasichana wa Wakuria wote walikuwa wakitahiriwa. Kwa kweli kabisa sisi hatukuwa na sababu na maana ya kutahiri, lakini hao walikuwa na kwa kimila na kitamaduni ya Kikuria, msichana alikuwa lazima atahiriwe ili kuvuka kutoka kwa utoto kuwa mtu mzima, na alikuwa lazima akifanya hivyo ndio anakubalika kwa Wakuria. Asipofanya hivyo alikuwa anatupwa kutoka kwa familia hiyo, kwa sababu anakuwa ni mtu wa laana. Alikuwa anaitwa kwa lugha ya Kikuria Irinyinya. Irinyinya ni msichana ambaye hakutahiriwa na ni laana. Hata walikuwa wengine wanatupa badala hapo mbeleni kabisa walikuwa wanauawa, lakini ikaja kufika kule wanakuwa discarded, wanatupwa kwenda kabila lingine.
Inaaminika kuwa wazee wa makamo ndio huunga zaidi mkono ukeketaji katika jamii hii ya Kuria na jamii zingine ambazo zinaendesha zoezi hili, lakini mzee Sami Muniko anakanusha madai hayo.
Mimi nikiwa ni mzee wa miaka 73 ninaamini kabisa kuwa hiyo haina maana, na sijapata sababu kamili isipokuwa yale mapokeo tulipokea kutoka kwa wazazi wetu, na kadri vile tunavyobadilika inaonekana kabisa kuwa haina maana.
Kuna baadhi ya wazee ambao huunga mkono ukeketaji kwa maslahi yao binafsi ya kiuchumi, japo wapo baadhi yao ambao hujiita wazalendo wa tamaduni zao za mababu na mabibi zao.
Mimi nina wasichana watatu, mkubwa kabisa wote hawakutahiriwa, lakini watu waliona ni kama sisi tumepotea. Hata walikuwa wanasema hawa watoto wa Sami hawawezi kuolewa hapa Kuria, lakini waliolewa na wanafanya kazi mzuri na walisoma. Kwa hivyo mifano kama yangu na wengine, tuliona kuwa kutahiri wasichana haikuwa na maana.
Mazungumzo yangu na mzee Sami yameishia hapo, na tunafunga ukurasa huu tukifungua ukurasa mwingine. Umaskini umekuwa ukitajwa mara nyingi sana kama sababu ya wazazi kukeketa watoto wao ili kwamba waweze kuwahi kuolewa, ili waweze kujipatia mahali, waweze kujikimu kimaisha. Lakini katika ukurasa huu niko na Marianyo Gati analizungumzia hili.
Hiyo ni watu wanajipenda wenyewe kwa ubinafsi wao. Kutahirisha haiwezi kafanya mtu kuwa tajiri. In fact, ile kitu ambayo unapewa ule mwingine asiyeridhika, definitely bado hiyo ni umaskini. Ni vizuri kumuelimisha mtoto wako. Saizi kuna njia mingi unaweza elimisha huyo mtoto wako msichana mwenye unataka akupee hiyo mali ya ng'ombe, atakupea mali nyingine. Akisoma afaulu, atakununulia gari, atakujengea nyumba nzuri, atafanya maisha ya wale wengine kuwe mzuri kwa sababu umempatia kitu cha maana. Sasa anapotahirishwa eti ndio aolewa akupee mali, hiyo mali itakuja itaisha. Ama mwizi atakuja apite nayo. Definitely ukipewa mali mingi, kuna pia yule mwingine anaiongoja. Bado yule msichana wako ataenda ateseke, ameolewa akiwa mchanga, anateseka. Eneo la Kuria limepoteza mabinti wengi wazuri ambao wangewacha wakae vile walikuwa, wangejenga Kuria, Kuria ingekuwa mbali. Lakini kwa sababu wanagandamizwa hapo, sasa msichana anaamua afadhali nitoke nje.
Ndoa za utotoni ni miongoni mwa athari ambazo zinaletwa na ukeketaji kwa watoto wa kike. Je, hali ikoje eneo hili la Kuria?
Kwa Kuria land tunapata mtu wa 14 years ako na watoto 4. Mtoto wa 15 years ako na watoto zaidi ya 6. Maisha sasa inaanza kumchapa kwa sababu aliingilia mahali penye hakukuwa amefikia. Akili yake ilikuwa haijaenda pale, alikuwa hajafikia hiyo kiwango.
Mwanafunzi wa chuo kimoja mjini Eldoret ambaye ni mzaliwa wa Kuria anazungumza.
Katika mahusiano wa kujamiana, yani mapenzi, nikisema mapenzi, huu unapatanga feelings hizo hana kwa kweli, maana kilichokuwa kinamletea feelings kishaondolewa tayari.
Lakini pia Joyce Boke ana hili la kuongezea.
Bamura bara mogotebi bwana abaibori bwenyu iga lazima otete omoiseke one asarwe, uni hayo ndabatebi iga knockout. Kwa sababu mbe hanora atete mbe omoiseke one asarwe na one atasarwe. Bono there is no change, no all difference, but kuga gonswi please usichague wange kuchaguriga nono gutuna ama nono, we are equal.
He, si kila kamba ni ya kuanikia nguo, zingine ni nyaya za umeme. Utakapoanika nguo, basi utakuwa umeuanika uhai wako pia. Si kila mila ni sahihi. Ukeketaji ni mila potofu na yenye athari hasi, si tu kwa mtoto wa kike, ila kwa jamii nzima kiujumla. Ukeketaji hauna mafanikio yoyote yale kiafya, lakini pia kitendo hiki ni kinyume na sheria za nchi, na hata katika maandiko ya kidini halipo andiko kutoka dini yoyote ile rasmi inayokitambua kitendo hiki kama kitendo halali katika jamii. Vita hii dhidi ya ukeketaji sio vita ya serikali, mashirika na wanaharakati, lakini kila mwananchi mmoja mmoja ana wajibu na nafasi ya kushiriki katika vita hii, na kwa kushikana mikono kwa pamoja tutalimaliza hili. Mtayarishaji na mwandaaji wa makala hii naitwa Haithan Habibu, nite Sisimizi.